Jambo lolote lile lazima uanze kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Rehema na amani iwe juu yako mpenzi mtazamaji wa kipindi pekee kabisa inayoruka kwenye channel ya Azam Sports 1 HD kila siku ya Alhamis saa 3, saa 4:30 usiku. Nilianza kusema saa 3 kwa sababu saa 3 inaanza kipindi cha Mshike Mshike, alafu itakuja kipindi kingine cha michezo, lakini Kipyenga cha Mwisho saa 4:30 usiku inakuwa hewani. Kipindi nikisema kipindi pekee namaanisha kabisa kipindi pekee kwa sababu ni kipindi cha aina yake kabisa, kipindi ambacho haina mfanano wote na vipindi vyote ambavyo unaweza ukavipata katika channel yote ile ya michezo. Kwa nini? Kwa sababu Kipyenga cha Mwisho kinakudadavulia, kinakuchambulia, kinakupa maelezo ya sheria 17 za soka ambazo zinatungwa na IFAB, International Football Association Board. Kwa hiyo ndo maana tunaposema ni kipindi pekee, tunamaanisha ni kipindi pekee, na utakuta hapo ndipo unakuja kukutana na wataalam ambao wamebobea katika tasnia hiyo. Kipyenga cha Mwisho huwa hatunaga mambo ya kupepesa macho, kama unavyojua, tunakuwekea picha, tunakueleza na sheria jinsi ilivyo. Ni juu yako wewe ukubaliana nasi au la. Usipokubaliana nasi basi wewe utakuwa mbishi tu. Lakini siko peke yangu hapa kwenye kipindi hichi cha kipekee kabisa. Osman Kazi, presenter wako, nipo na mwalimu wangu leo Hemedi Mteza. Kama mnavyojua, gwiji hili linapokuja swala la sheria za soka, yani yeye amebobea, mimi nasubiri sana kwake. Lakini leo nawaletea mgeni mwingine, swaiba wangu, ndugu yangu, mtu wangu wa karibu, walionipokea kwenye fani ya urefari, Idi Manase. Jamani, habari za saizi?
Nzuri tu.
Nzuri nzuri nzuri,
Wazima kabisa.
Mungu atatusaidia.
salama kabisa.
Idi Manase, first time kwenye Kipyenga cha Mwisho, unajisikiaje?
Naam, naam, ndio nimefurahi sana, najisikia vizuri sana.
Nini kinachokufanya ujisikie vizuri? Hali ya hewa, AC hapa imebobea au kitu gani?
Kwanza mimi kukuona wewe tu nimefurahi, kwa sababu ninapokuona wewe najisikia kama niko na ndugu yangu hapa, alafu ni watu ambao tumekutana sana kwenye hii kitu.
Nashukuru sana. Yeah, kweli kabisa.
Ndio, ndio,
Yeah, baada ya miaka mingi sana nadhani,
nafikiri miaka inaweza kufika miaka 7 sasa hizi au 10 kabisa.
hakika bila shaka.
Ndio,
Mzee Mteza, uko salama?
Ndio, niko salama tena, nimefurahi safari na nimerudi salama na nimefurahi kukuona na suti uliyopiga hiyo
Safari umerudi salama? Nashukuru sana. Mungu wangu jamani, kumekucha. Suti vipi?
nzuri, na kwa hiyo natarajia kwamba hata kipindi nacho kitakuwa kizuri zaidi
Bila shaka, bila shaka kabisa. Sasa niwape siri ya suti nzuri leo. Mpaka Mzee Mteza amezungumzia suti nzuri, credit zote zimwendee dada yangu ambaye nilipompelekea hii suti kwa ajili ya kuiandaa, akaambia, kaka, leo utakuandalia suti kipekee kabisa. Dada yangu Mary yuko pale maeneo ya Ilala, kwenye zile gorofa pale nyuma ya Ramada Hotel, kwa pembeni hapo.
ndio, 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 sawa sawa,
Fundi sana wa kunyosha suti huyo. Kaa nasi mpaka mwisho wa kipindi, tunaenda kwenye mapumziko mafupi. Tukirudi tuna matukio kadha wa kadha hapa ambayo tunaenda kukata kiu juu ya incidents mbalimbali zilizotokea siku ya mechi za raundi ya 11. Karibu tena mpenzi mtazamaji, na bila kukuchelewesha sasa, leo hii tumekuandalia mechi kama sio nne basi zitakuwa mechi tatu ambayo yana matukio kadha wa kadha ambayo yalitokea. Moja kati ya mechi hiyo ni mechi ambayo mimi binafsi nilikuwa floor manager kwenye hiyo mechi, mechi kati ya Dodoma Jiji na Azam Football Club. Lakini kabla ya hiyo tuna mechi ya Pamba Jiji dhidi ya Ken Gold. Sawa, Ken Gold wageni hawa kwenye NBC Premier League, au sivyo?
kwenye ligi.
Lakini pia tuna mechi kati ya Coastal Union na Tanzania Prison,
ndio,
mechi iliyopigwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Sheikh, unakumbuka uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha?
naukumbuka sana, naukumbuka sana.
Haya basi. Tuanze basi na mechi kati ya Coastal Union na Tanzania Prison. Tukio ambalo nimewaandalia lina Lina jambo la kujifunza, sio kutokana na maamuzi aliyotoa, but mchezaji wa Tanzania Prison kuna kitendo alichokifanya ambayo nitaomba tuijadili hiyo, kwa sababu ni kitendo ambacho unaweza ukaipeleka mpaka kwenye tuzo ya fair play, kitendo alichokifanya huyo mchezaji. Hii hapa, tuangalie kwanza tukio lililotokea. Mzee Mteza, hii nitaanza na wewe. Hii hapa, naomba uangalie hii tukio Jumanne Elfadhil, kitendo alichokifanya. Tutakuja kuiongea baadaye. Tuangalie kwanza tukio la maamuzi ya refari Ishaka Mwalile, dakika ya 40 ya mchezo.
Maamuzi ya refari yalikuwa sahihi kwamba mchezaji wa Prison alimtegea mchezaji wa Coastal Union ndani ya eneo la penalty na refari hakusita kutoa mkwaju wa penalty. Lakini katika wakati mpira hata haujawekwa kwenye tukio la penalty, kuna mchezaji mmoja wa Prison alitaka kwenda kumshambulia mwamuzi, lakini mchezaji wa pili wa upande wake aliweza kwenda kumzuia ule mchezaji asilete rabsha yoyote kwa mwamuzi. Kitendo hichi ni cha kiungwana sana na kinastahili kupongezwa.
Idi Manase.
Sawa sawa. Alafu kuna kosa moja lingine alilifanya mchezaji wa Prison, akauchukua ule mpira akaupiga nje.
Aliyefanya tukio hilo ni mchezaji gani?
Mchezaji wa Prison pale. Umeona hao baada ya kupata penalti hao. Na baada ya yule kumzuia mwenzake asifanye tukio lile la kumpiga nani mwamuzi, lakini kuna mchezaji mmoja pale wa Prison kachukua ule mpira akaupiga nje.
Hapa ndio kwenye kipengele cha mwisho sasa. Tunakuletea kila kitu, au sivyo? Haya, aliyefanya hicho kitendo cha kuupiga mpira nje ni aliyecheza hiyo foul, sawa?
Ndio, umeona? Sawa sawa.
Na amefanya hicho kitendo baada ya mchezaji wa Coastal Union mpa huo mpira, kamsukuma hapa, mwamuzi ameweka penalty, anaenda captain wa nani Coastal Union, anaubeba huo mpira, anampa huyo mchezaji wa Prison, anaamua kuupiga nje, au sivyo?
Kuupiga nje. Kaupiga nje pale makusudi.
Ameupiga nje. Sasa kwa penalty hatuna shaka kwamba kweli alimtegea, lakini scenario hii ya Jumanne Alfadhil, mchezaji mzoefu wa Tanzania Prison, kumzuia mwenzake kwenda kumshambulia, mimi nilianza kuiona mapema.
Ndio.
Angalia wakati mwamuzi anapuliza kipenga cha penalty, Alfadhil kuna kitu amefanya. Unaona hii hapa hapa, amefanyaje hapo? Kashika kichwa kwa masikitiko kwamba tumebana kwa dakika 40, sawa,
Kichwa.
Ndio.
kabla hatujaenda kwenye half time defense tumefanya kosa hii. Haya ni masikitiko, na ndio maana alipomwona mwenzake anaenda kumvamia mwamuzi akamwambia, hukuwepo hapa. Hizi ni karakta za kiongozi. Tunakubaliana bila shaka.
Sawa sawa.
Tunakubaliana
Hapo sawa.
Hizi ni karakta za kiongozi, kwamba anajua kuongoza.
kiongozi.
Hongera kwake Jumanne Elfadhili. Kupitia kipindi cha Kipenga tutaomba Jumanne Elfadhil tumtafutie zawadi kwa tukio hili la fair play. Kuna zawadi mimi nitamwandalia, itaweza kumfikia.
Safi.
Tanzania Prison wakija Dar es Salaam, kama watakuwa wanakuja hivi karibuni, tutaenda kumkabidhi pale pale kwenye nani uwanjani kitendo hichi alichokifanya.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Tunakuja kuangalia tukio lingine lililotokea kwenye mechi ya Pamba Jiji dhidi ya Ken Gold. Haya, mechi ikiwa ni dakika ya 76. Sawa.
Sawa.
Idi Manase, angalia hii tukio. Angalia hii tukio. Wakati mchezaji wa Pamba anauclear ule mpira, anauondoa, wa Ken Gold kuna kitu amekifanya hapa.
Ndio, ndio.
Nairudia rudia sana hii tukio kwa sababu sikupendezeshwa na kitendo alichokifanya Chobwedo.
Chobwedo.
Sikupendezeshwa nayo hata kidogo. Nimemwona amekuja kwenye social media, amekuja kuomba radhi na kadhalika. Ni sawa alichokifanya, but wachezaji wanatakiwa kujifunza kuhimili ghadhabu, au sivyo?
Sawa sawa.
Ndio.
Hebu niwaachie nyie, mna lipi la kuchangia katika hii hapa?
Sawa sawa.
Kitendo hicho cha faul aliyocheza, kisha ameenda kumsukuma Shomari Lawi ambaye alikuwa katika best of his performance kwenye mechi hii, performance maridadi kabisa.
Mzee, ndio.
Tatizo lake moja ni kwamba wenzetu hawa wanapofanya mazoezi ya mpira, nadhani wana sehemu ndogo sana ya kupewa juu ya sheria za mpira wa miguu.
Nani hao unaozungumzia?
Timu
Kwa maana ya wachezaji?
wachezaji hawapati sana masuala ya sheria za mpira wa miguu ya kuridhisha.
Okay.
Wao wana concentrate na tactics, techniques, basi. Na sana sana mara nyingi huwa wanaambiwa hata refari wakati mwingine huwa anachoka, wewe endelea, tuna masuala kama hayo. Unaona? Sasa hii ni mbaya sana. Ningependekeza na kushauri kwamba wanapofanya training waweke siku moja au mbili kwa ajili ya maelekezo ya sheria za mpira wa miguu.
Kwa sababu umesema haya, mimi nitakwambia jambo moja. Timu ya Mashujaa kabla ya msimu wa 2024-2025 kuanza, waliniita kule maeneo ya kuna kambi ya jeshi huko nani, huko Mbweni.
Mbweni.
Waliniita kule kwenda kufanya kuwapa semina ndogo, kocha Mohamed Bares, lakini nisimsahau pia mmoja wa viongozi wa Mashujaa ambaye alibariki baada ya Mohamed Bares kuwapelekea hiyo proposal kwamba tunaomba tumpate mtaalamu mmoja aje atufundishe sheria. Ukija kuiona timu ya Mashujaa ni mara chache sana utaona wana concede unnecessary yellow cards, kubishana na waamuzi. Unaona, ni mara chache sana hiyo inatokea. Sasa hicho ulichokisema Mzee Mteza, kwa hakika ni kitu muhimu ambayo timu zinatakiwa kuzifanyia kazi.
Nataka zifanyiwe
So hii sisi tuseme tu kwamba sio jambo la kiungwana hata kidogo alichokifanya mchezaji Chebwedo kwa mwenzake, lakini pia kwa mwamuzi, au sivyo?
pia kwa mwamuzi.
Haya, tuje tuangalie tukio lingine ya kocha msaidizi wa timu ya Ken Gold. Baada ya hapa kuna jambo mimi nitaomba niseme. Pamba Jiji wametoka kupata goli. Rema Mwambashi na Neema Mwambashi, assistant referee namba 1, anamfikishia taarifa Shomari Lawi.
Neema, Neema.
Shomari Lawi bila kusita anatoa red card. Baada ya kutolewa red card, kuna incident kocha msaidizi Ramadhani anaifanya. Sasa nilijaribu ku accumulate. Unaona kitendo, amekunja ngumi mkono wa kulia, au sivyo?
Mkakunja ngumi, Ndio.
Kama vile anataka.
Nataka kupiga.
Sasa nikajaribu, unajua marefari tuna ile tabia ya kutizama.
Sogea.
Kuna ile tabia ya kutizama kwamba hii timu nayoenda kuichezesha, au sivyo? Hii timu ipoje, au sivyo? Karakta zake zipoje? Kitendo alichokifanya Chebwedo, kitendo alichokifanya kocha msaidizi Ramadhani, sawa, zinaashiria kwamba kuna shida ya utovu wa nidhamu kwenye timu, na hii inaweza ikawa inatokana na poor performance ya timu waliokuwa nayo kwenye NBC Premier League, au sio?
Sogea huyu. Wa nidhamu.
Ndio.
Kwa hiyo wameshakuwa na pressure sasa, wanajaribu kuchukua nani, kuchukua vitendo ambavyo wamepitia huko walipotoka kwenye ligi ya Championship.
Ndio.
Championship ni moja kati ya ligi ngumu sana, au sivyo? Na tunaweza tukasema labda walikuwa wanakosa maturity ya kwenye NBC Premier League,
Premier League.
Sawa sawa.
au sivyo? Kwa hiyo kuna elements fulani, labda sisemi kwamba zipo, labda za Championship wanataka kuzi practice huko, au mnasemaje?
Sawa sawa.
Kuna uwezekano wa kitu kama hicho labda?
Ndio kipo, kwa sababu yani huko alikotoka na huko alikokuja walikoingia, maana sasa inaonekana kwamba huko ni pagumu kuliko walikotoka.
Yeah.
Na taratibu za huku juu unaona bado hawajajua vizuri hawa.
Okay.
Kwa sababu kama
Nini kifanyike labda kwenye kuwasaidia?
hawa kuwasaidia, nafikiri yani mimi naona kwamba kwa sababu hii habari za sheria, kwa sababu hawafundishwi hawa, ndio inawasumbua. Kama ungekuwa wanafundishwa sheria kwamba sheria ziko hivi na hivi na hivi kuanzia benchi mpaka huku itakwenda kukosti, na maana kwamba ungekuwa na nani hawa
Mzee Mteza,
Ndio pale pale niliposema kwamba upungufu wa sheria kwenye wachezaji wetu, na bahati mbaya ni kwamba viongozi wa timu husika wanadharau sana tatizo la sheria. Kama wao
nini wito wako kwao? Nini wito wako?
Wajitahidi tu waende kwenye chama cha waamuzi cha ngazi husika mahali pale walipo, kwenda kuwa wanaomba waamuzi, wanakwenda wanawasaidia siku moja mbili, angalau kwa brush up.
walipo, ndio.
Okay.
Brushing up sio lazima iwe kama ya referee, lakini angalau misingi mizuri ya sheria kwenye mchezo wa mpira wa miguu, basi itawasaidia.
Sawa sawa. Basi mpenzi mtazamaji, haya ni matukio machache ambayo tulikusanya kwenye michezo mingine iliyochezwa wiki hii kwenye mashindano ya NBC Premier League. Sasa tunaenda zetu makao makuu Dodoma, makao makuu ya nchi. Sawa bwana. Naanza, nina matukio kama matatu hapa. Haya, Tuanze na penalty ambayo Azam Football Club walipata. Hii hapa Jibril Sillah, Idi Suleiman Nado. Was this a penalty?
Penalti ni sahihi kabisa, ilikuwa ni penalti sahihi.
Hata bila kuona marudio.
Hebu leta marudio.
Hii hapa. Haya hapa marudio. Is it a penalty?
Yeah, it's penalty. Goalkeeper akakamilisha tukio la penalty kwa sababu badala ya kucheza mpira kacheza miguu ya mchezaji ambaye alikuwa anakwenda kufunga.
Okay. Sawa, tumekubaliana kwamba this was a penalty. Why no red card kwa goalkeeper? Si alikuwa mtu wa mwisho bwana. Here. Nyuma ya goalkeeper.
Kulikuwa na mtu mwingine upande wa kushoto.
Lakini sio mbali sana wewe. Ana impact yote kwenye huu mpira. Huyu ambaye yupo
Kwa sababu ina maana kwamba safari yake hapo ilikuwa bado anaweza yule, unaona huyo mchezaji wa mwisho alikuwa anaweza kufika golini. Huyu goalkeeper huyu alipoona kwamba sasa mpira huu nimeukosa, akaamua kupita na miguu ya mchezaji ili kupata faida. Lakini pale na mimi ninavyoona, ningekuwa ndo mimi mwamuzi hapo, huyu nilikuwa napiga yellow card
goalkeeper.
ya goalkeeper. Kwa sababu huko nyuma huko ningemuonyesha yellow card, kwa sababu huko nyuma huko kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaenda kumalizia kufika golini.
Ungemwonyesha yellow card. Mwalimu?
Mimi ningefuatana na mawazo ya Idi Manase. Kwa nini yellow card? Direction ya mpira ambao jinsi ulivyokuwa unakwenda ulikuwa kidogo nje kidogo ya karibu na goal, yaani ulikuwa unakwenda kulia zaidi. Alikuwa analiacha goli, na ndio maana badala ya kutoa kadi nyekundu unatoa kadi ya njano, kwa sababu pamoja na hayo kuna wachezaji wawili ambao wote walikuwa wanakwenda kukava nafasi ile ya kwenye goli,
Na wakati tukio linatokea, Josh Onyango tayari alikuwa ameshafika golini.
ndio
Kwa hiyo hapa tunasema there was no DOGSO. Hapakuwepo na dalili yoyote.
denying goal.
Tunapozungumzia DOGSO, vitu gani tunavizingatia kwenye DOGSO?
DOGSO, denying goal scoring opportunity, ni kwamba kwanza tunaangalia direction
Ndio. Off,
the ball wa mpira.
mwelekeo wa mpira. Okay.
Pili, tunaangalia vile vile number of defenders.
Okay.
Tatu, tunaangalia uwezo wa kucontrol ule mpira.
Okay. Kwa maana ya yule ambaye alikuwa anaenda kushambulia.
Ehe. Je, alikuwa na uwezo wa control au alikuwa hana uwezo wa control?
Je, mpira upo kwenye mmiliki wake? Okay. Sawa. So hapa tumekubaliana kwamba Idi Suleiman hakuwa anaelekea golini, alikuwa anaondoka golini, lakini yuko ndani ya penalty area na kweli ametegewa.
Kutoka kwenye penalty area.
Kitendo cha goalkeeper wa Dodoma Jiji kumtegea, was it makusudi au ilikuwa kwenye motion ya kutaka kucheza mpira? Tukiangalia hapa
Haikuwa makusudi, lakini spidi ya mpira ndio ilifanya nini?
intention ya goalkeeper, tunakubaliana kwamba alienda kucheza mpira, but
Aliyoikosa mpira, lakini mchezaji yule wa Azam akawa smart enough akauwahi kucheza ule mpira kabla goalkeeper hajaufikia.
okay. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba this was a penalty sahihi kabisa, na goalkeeper hapa angeweza kuonyeshwa kadi ya njano.
Ya njano.
Ilikuwa sahihi kuonyeshwa kadi ya njano.
Sawa. Haya, tukija kuangalia tukio lingine ambayo pia ilikuwa ni tukio la dalili za penalty. Hebu naomba tuitizame hii. Hii hapa. Jibril Sillah, Akaminko na Joash Onyango. Mpira umetoka goal kick. Lakini hapa vipi? Joash Onyango kaucheza mpira au kamblock Akaminko kutoka kucheza mpira?
Mpira hapo haukuchezwa isipokuwa mchezaji yule Akaminko ndo alikuwa blocked katika hatua ya mwisho kabisa kabla mpira ule haujatoka.
Manase, hapa vipi?
Hapo mimi naona kuna makosa mawili. Kuna la kwanza lilikuwa alianza kumuondoa kwenye mchezo.
Unazungumzia hapa, sio?
Alianza pale alikwenda kupush kutumia bega. Umeona?
Okay.
Akaenda tena kufika kule mwisho na kwenyewe bado akacheza futa follow nyingine.
Umesema okay.
Umeona hiyo ya kwanza.
Hii kidogo mimi inanipa ukakasi wa Onyango kwenda kumpush, kwa sababu Akaminko mwenyewe alivyomwona Onyango pale aliruka yeye.
Hiyo umeona hapo? Akaenda na ya pili kule tena. Ndio.
Aliruka kutaka kumkwepa Onyango baada ya kumwona Onyango tayari ameshafika pale mbele. Sawa. Hiyo I think it's reasonable tukichukua kwenye nani hii, kwenye kuwania mpira, kwa sababu wote wawili walikuwa wanauwania mpira.
Wanawania mpira. Sasa ya mwisho tena bado sasa hapo ndio kaenda kucheza tena.
Sasa hii ya mwisho hii
Ya mwisho tena kule bado yale yale. Baada ya kucheza mpira akacheza miguu ya mtu.
hapa hakuwa Joash Onyango hakuwa na intention ya kucheza ule mpira.
Ndio, kaenda kupiga.
Hiyo tukubaliana kabisa kwamba hapa Onyango hakuwa na intention ya kucheza mpira,
Hapo ya pili ndio kaenda
au aliona kama vile wameshafika karibu na goal line labda
Alimblock ili asiweze kufikia ule mpira, na ule mpira ulikuwa kwenye njia ya kufanya nini?
mpira.
Kwenda nje ya goal line.
line.
Yeah.
Okay. So
Kwa sababu unajua Onyango ana experience kubwa sana.
yeah. Okay.
Ile experience yake ndio imesaidia kufanya vile. Na maamuzi yalikuwaje?
Goal kick.
Goal kick hiyo.
Hapa ilitolewa goal kick. Kwa hiyo hapa Azam alistahili kupata penalty, lakini alistahili.
Yeah. Alistahili.
Mwalimu, wewe ungetoa penalty?
Mimi ningetoa.
Manase,
Penalti halali hapo.
unatoa?
Kabisa kabisa. Bila hata kusita hapo, penalti safi.
Okay.
Tena bado una mwamuzi alikuwa maeneo hayo hayo. Unamuona mwamuzi kwanza huko.
Kuna kitu kimoja hapa mimi nitaomba tukitizame. Azam Football Club walipata penalty dakika ya nyongeza ya kipindi cha kwanza. Referee alitoa penalty. Tumetoka kuitizama hapa sasa hivi. Kwa nini referee kutoa penalty ya pili kwa timu ile ile kuna kuwepo na shida kwenye hili?
Sheria iseme hivyo, kama ni kosa la penalty ni penalty.
Kuna idadi ya penalty?
Hakuna
Haipo.
Tunazingatia nini kwenye utoaji wa penalty
makosa yale 12 yakifanywa ndani ya penalty area, basi inakuwa ni penalty.
Itapigwa penalti.
yanayoadhibiwa kwa direct free kick?
Direct free kick. Na hii ni sheria ya 12, makosa 12.
Makosa yale 12 ambayo tunaadhibu kwa direct free kick. Tunapozungumzia makosa ya direct free kick ni yale ambayo pigo yake unaweza ukafunga goli moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Humuoni referee akiwa amenyanyua mkono wake juu, au sivyo?
Mkono juu.
Ndio.
Sawa sawa.
Hayo yakitokea ndani ya penalty area
Penalty area.
Itakuwa penalti.
inabadilika kutoka kwenye direct free kick inakuwa penalty kick.
Kwa penalti.
Sawa, lakini zile za indirect free kick ambazo ziko ngapi mwalimu?
Ziko nyingi sana siku hizi.
Kwa sasa hivi zimekuwa nyingi.
Nyingi, kwa sasa hivi nyingi.
Hata ukisema tu miss, indirect free kick.
Kosa.
Kwa hiyo haya ni baadhi ya matukio ambayo yanapotokea ndani ya penalty area tunaadhibu kwa penalty kick, lakini yale ya indirect free kick yanabaki kwa indirect free
Free.
Free kick.
kick. Haya, tuje tuangalie matukio ambayo yanasadikika kuwa yalitakiwa kuwa penalty ambayo Dodoma Jiji hawakupata. Tuangalie haya matukio. Unaona shambulizi limeenda, mtu kasukuma nje ya penalty area, au sivyo?
Ndio.
Mtu amesukuma nje ya penalty area. Assistant referee namba 1. Kuna kitu mmekiona hapa? Kitendo hichi cha Yannick Bangala kumshambulia kwa maneno referee, assistant referee, kisha referee, assistant referee akaona asimzoee, akatumia authority yake, akamwambia nimeamua hivyo. Unamwona Yannick Bangala ana kam anarudi, au sivyo? Au sivyo?
Lakini hata hivyo na mimi bado
Mimi nimependa hichi kitendo cha nani hii.
mimi bado namlaumu referee kwa sababu ameshindwa kumsaidia kwa sababu alitakiwa yule bwana amuonye kwa kadi, yellow card angalau.
Okay. Kwa hiyo hii mimi nitakuja kukwambia kipindi cha pili tutakaporudi. Twende mapumziko mafupi. Tukirudi tutaendelea hapa tulipoishia. Asante sana kuendelea kubaki nasi hapa kwenye kipindi cha Kipyenga cha Mwisho, kipindi cha kipekee kabisa ambayo ni zaidi ya darasa kwako wewe mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa kandanda ndani ya nchi yetu yenye amani kede kede ya Tanzania. Na bila kupoteza muda tunaendelea kutizama matukio ambayo yaliendelea kutokea. Tuliishia tulipokuwa tunazungumzia swala la Yannick Bangala kuonyeshwa kadi ya njano, au sivyo?
Ndio. Sawa sawa.
Labda niseme kitu moja. Maamuzi yalitolewa na assistant referee, sawa?
Ndio.
Ndiye aliyemwashiria maamuzi referee wake ambayo ana mamlaka nayo. Sheria inatuambia mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa tukio lolote ambalo mwamuzi hajaliona, sawa?
Ndio.
Kitendo cha referee kuachia ule mpira move kuondoka, alafu assistant referee akatingisha bendera yake kwa maana ya kusimamisha kutokana na uvunjifu wa sheria, inapeleka referee kutoa maamuzi, sawa?
Ndio.
Baada ya kutoa maamuzi pale pale inatokea rabsha kati ya assistant referee na Yannick Bangala, sawa?
Ndio.
Nakubaliana na wewe kwamba ingependeza referee akamwonyesha kadi ya njano, au sivyo?
Yellow card. Ndio.
Lakini nadhani utakubaliana na mimi, kuna ile kitu inaitwa spirit of the game.
Sawa sawa.
Mechi hiyo ilikuwa moja kati ya mechi tamu mno kuchezwa kwa siku za hivi karibuni. Kwa wale waliofuatilia walipata uhondo haswa. Mechi hiyo ilichezwa saa 3 usiku, sawa eh?
Sawa sawa.
Unadhani kutoa yellow card kwa Yannick Bangala na kumuondoa tu pale kwamba bana, sikiliza wewe, hebu twende zetu, maamuzi tushatoa, twende zetu. Yule ana referee Wajii kutoka Tanga amefanyikiwa kumuondoa Bangala. Hatuwezi tukasema kwamba aliangalia kwamba mechi inahitaji kitu gani.
Unajua waamuzi wengi wana tabia ya kusema kwamba mchezo umeisha salama. Sasa masuala ya kusema mchezo umeisha salama, unakuwa unampa faida yule bwana. Ina maana kama angekuwa amemuonyesha kadi ya njano, ina maana siku nyingine hata arudia kosa lile. Anajua nikifanya hivi kuna kitu ambacho kinaweza kanikuta. Sasa kama unakuwa unaruhusu tu unaenda unampoza, matokeo yake atakuwa anazoea tu, refari wale ndio kazi yao, hata ukibishana naye hawezi kuonyesha kadi yote. Unaona? Kwa hiyo nzuri zaidi angemuonyesha kadi ya njano ili ikafanya kwamba auheshimu mchezo.
Okay. Mwalimu Teza,
Ndio.
tuongezee kitu hapa.
Kuongeza kitu ni kwamba alikuwa na huruma sana kupita kiasi, na wakati mwingine huruma hiyo huwa inaponza mchezo wakati mwingine unaharibika pamoja na huruma.
Nakubaliana na nyie, nakubaliana na wote wawili mliyasema. Manase amesisitiza kwamba tunapoadhibu vitendo vya wachezaji kuwakemea waamuzi, tunajenga discipline ndani ya uwanja, na mchezo wa mpira wa miguu unahitaji discipline ndani ya uwanja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ingependeza pale Waji kumuonyesha yellow card Yannick Bangala bila shaka yoyote kwamba msaidizi wangu amenisaidia, huna mamlaka wewe ya kumfokea yeye kwa kosa ambayo timu yako imefanya.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Kosa ifanye timu yako, alafu wewe umfokee msaidizi wangu, hiyo hatutovumilia.
Sawa sawa.
Zawadi yako.
Yellow card.
Sasa kwa sababu Waji hakumuonyesha yellow card kule, kazi hiyo naifanya mimi. Bangala, this is for you. Hii kadi ya njano ni kwa ajili yako. Kitendo cha kwenda kumfokea assistant referee kwenye mechi against Dodoma Jiji.
Sawa sawa.
Hii imekaje jana?
Imekaa safi kwa sababu hata FIFA inasema maamuzi ya refari lazima yaheshimiwe.
Exactly.
Tena bado hapo unaangalia kwanza, je, anavyozungumza naye anazungumza naye maneno gani pale? Anaweza kuwa anamfokea.
Alikuwa
Kama anamfokea unamkanyaga nyekundu kabisa.
kama kamfokea, hajatumia abusive language.
Yatumia lugha maana ndio.
Kwa nini tutoe
Yellow card kama ni lugha ambazo
ya kinani hii, yani kama anamkemea?
za kinani. Ndio. Lakini kuna zile ambazo sasa na matusi juu inakuja mbele yake. Hapo unafanya wajibu wake.
Obviously sheria inasema kwamba ya abusive language red card. Sawa. Haya, nina tukio moja, nilifuatwa na washabiki watoto wapenzi wa kipindi cha Kipenga cha Mwisho pale pale Dodoma. Wamekuja wananiambia, Osman Kazi, goli la tatu lilikuwa offside. Referee ameachia goli la tatu lilikuwa offside. Goli la tatu la nani? La Azam Football Club. Hebu naomba tulitizame hilo goli la tatu kwanza. Kweli offside? Watoto wako sahihi, ni wafuatiliaji wazuri wa kipindi cha Kipenga hao. Wanamjua Osman Kazi vizuri kabisa. Wakawa wanasema Osman Kazi uchambue kwenye hii, kwenye Kipenga cha Mwisho. Sio kwa sababu ni Azam FC uache kuchambua. Nikamwambia jamani, mimi siachagi tukio lolote. Na kwa bahati hata CEO wa Azam FC alikuwa nao pale wakati wananiambia hayo, Abdul Karim Popat. Ambia bana uchambue kwenye Kipenga cha Mwisho. Sasa hii nimeleta maalum kwa ajili ya hawa washabiki wetu ambao ni vijana. Hii hapa. Unajua matukio kama hayo unaanza kutega mapema eh? Hapo yupo offside, hayupo offside, Jibril Sila.
Kwa hapo hapa hamna offside mpaka sasa.
Kwa hapa. Huyu ambaye pasi imetoka kwake Jibril Sila huyu hapa.
Bado hamna offside hapo.
Hapo hajazidi eh?
Hajazidi bado kwa sababu kuna mtu mmoja hapa nyuma.
Haya. Twende.
Hapo sasa. Hapo vipi? Mpira unatoka
Toka kulia huko.
Second last defender was Jibril Sillah offside?
Kwa pale sio offside. Fuatana na mstari jinsi ulivyochora, sio offside. Kwa sababu huyu namba 20 yuko juu ya mstari hapo.
Jezi namba 20.
Namba 20 yuko juu ya mstari.
Naomba tujitosheleze. Hapa ndio mpira wakati unatoka mguuni. Hapo mpira ndio ulikuwa unatoka mguuni. Tunakubaliana hiyo?
Ndio.
Okay. Ngoja tuanze kuwapa rangi. Huyu hapa. Hapa ndio mpira unatoka hapa, jezi namba 1.
Sawa.
Sawa eh? Kuja kwa namba 2 huyo ambaye ni Jibril Sillah. Halafu second last defender mmoja goalkeeper, second last defender
Huyo hapo.
Kuna offside hapo?
Hapo hakuna offside.
Hapo hamna offside.
Kwa michoro hiyo hapo hakuna offside.
Hii ni michoro ya libero. Sawa.
Sasa tumwangalie na kibendera yuko wapi?
Tumpe na yeye. Alivaa jezi ya njano eh? Haya. Assistant referee huyu hapa.
Sawa.
Nasema aliyotakiwa kuwa
hapo Sasa Hebu au release ule mpira.
hapo kwenye namba 4. Yuko wapi yeye? Mpira wapo unatoka. Tumekubaliana kwamba pale ndo mpira ulikuwa unatoka. Hii hapa. Pasi hapo inatoka hapo. Hapakwepo na dribble nyingine. Hapo mpira umetoka.
Hapo anapokea sasa.
Kulikuwa na offside hapa?
Hakuna.
Kwa hamna.
Kuna offside jamani?
Hakuna.
Hakuna.
Mna uhakika?
Tuna hakika.
Kwa sababu niliwasikia watu wengi sana wakiwa wanazungumzia goli la tatu lilikuwa offside.
Sasa offside ni mpira akiwa nao ndogo. Sawa. Yule mchezaji ambaye kwenye offside position ana impact gani kwenye nani? Kwa sababu offside inasema kwamba kichwa, mwili au miguu yoyote ambayo itakuwa karibu na mstari wa goli kuliko either wapinzani wawili.
Mwalimu, hii somo. Hebu anza upya. Jamani, msikilizeni kwa umakini hapa mwalimu. Alafu tutarudi hapa.
Ndio.
Anza upya.
Ni kwamba offside, mtu yote anaweza kuwa offside. Kuwepo na kwenye nafasi ya kuotea si kosa. Lakini inaweza kuwa ni kosa kama utakuwa unashiriki, unajiinvolve, either kukaa kwenye nafasi ya kupata faida au either unamuingilia mchezaji au unaingilia mchezo. Na kuwepo wewe kwenye nafasi ya kuotea ni kwamba lazima kichwa au mwili au miguu isiwe karibu na mstari wa goli kuliko vyote, mpira au maadui au wapinzani wawili.
Nataka kuuliza, tuko kwenye vita hapa, maadui tena jamani?
Wapinzani wawili. Sasa pale kama michoro ilivyokuwepo ni kwamba
Mimi napenda ndio
mpinzani wa kwanza ni goalkeeper, mpinzani wa pili ni huyu namba 20.
Au sivyo?
Na yule kijana ametoka baada mpira ule kutoka kwa mchezaji mwenzake.
Tumtoe sasa huyo kijana Jibril Sillah, tunamtoa sasa hapo. Hii picha mimi naamini ndio iliyopeleka watu wengi kumwona Jibril Sillah kwamba alikuwa ameotea wakati mpira ndio unamkaribia.
Wakajua offside. Ameotea.
Unajua hii tukio ilikuwa la fast sana. Angalia kuanzia mwanzo. Angalia kuanzia mwanzo. Sawa, umeona eh? Yaani pale anapopokea mpira, pale anapopokea mpira tayari alikuwa lakini siku zote mimi huwa nasisitiza offside tunahukumu pale mpira unapotoka kwa mchezaji A
Kwa ndugu yake
Kwenda kwa
kwenda kwa mchezaji B wakiwa ni wachezaji wa timu moja, ndio tunapoanza kuhukumu.
mchezaji B wa timu moja,
Kwa hiyo sisi hii tulianza kuhukumu wakati mpira ulikuwa unatoka kwa mchezaji wa Azam kwenda kwa mchezaji wa Azam.
unapokelewa.
Hapa hapakuwepo na offside. Kwa hiyo goli la tatu lilikuwa ni goli halali kabisa.
goli halali.
Haya, Yoro Diaby. Yoro Diaby. Mwalimu, angalia haya matukio ambayo huyu mchezaji wa Azam Football Club alifanya kwenye mechi hii moja. Amecheza, ameuchukua mpira, lakini mkono wake wa kushoto ukampiga mchezaji wa Dodoma Jiji, lakini kama haikutosha akaja akapiga na mkono wa, angalia hii hapa ya kushoto, alafu twende hapo na mkono wa kulia akamgusa usoni.
Mkono.
Kwa sababu gani? Alikuwa anamkera. Sawa. Baada ya hapo anaenda kuonyesha yellow card. Ana hii tukio vipi? Kadi ya njano hapa ilikuwa inatosha. Tukio hili moja,
Makosa mangapi hapo kwa wakati mmoja?
mawili kwa wakati mmoja.
Unaadhibu kosa kubwa, sheria inavyosema.
Ambayo ni ipi hapa? Hebu nisaidie hapa.
Hilo la mkono wa kushoto limepiga hilo.
La pili hapo ni mkono, lakini pamoja na mkono refree ameona nini?
Mkono ule
Ule mkono ulikuwa umekwenda kwa nguvu kiasi gani? Intensity yake ile mkono ulikwenda aje? Kama ulikwenda kwa kasi zaidi au kwa nguvu zaidi, maana
Wewe unavyoona mwalimu hapa, hebu tusaidie. Wewe unavyoona hapa, intensity yake ilikuwaje?
ilikuwa ni kubwa.
kubwa ile.
Ilikuwa ni kubwa.
So hapa Manase ungechukua maamuzi gani?
Hakuna anapata red card hapo. Kupiga
Kwa tukio mkono wa kushoto kwanza,
mkono ule.
halafu mkono wa kulia tena. Kwa hiyo hapa sisi tunaadhibu ile kubwa.
Kubwa zaidi.
Wewe ungetoa red card.
Red card hapo.
Mwalimu wewe,
Adhabu yote kubwa, kama vile ni nani, ni kitendo cha ugomvi ile.
hii ni striking. Tunaiweka kwenye fungo la striking, au sio?
Striking, striking, striking. Kwa kutumia mikono ni striking, kutumia miguu ni kicking.
Okay.
Lakini striking yenyewe ya elbow, elbow striking.
Samahani, hapa huu mkono wa kushoto alimpiga na kiganja cha mkono. Angalia vizuri. Angalia vizuri eh?
Yote yani hata kiganja yote sikupiga tu.
Hii hapa. Exactly. Yeah, nakubali. Sawa. Sawa, sawa. Hii nimekubaliana nayo hii.
Sawa.
Striking. Kwa sababu aliuchukua mpira alafu akampiga na mkono wa kushoto.
Simuona hapo.
Alafu alivyomwona bado yupo, akamtia tena kibao kwa mkono wa kulia. Kwa hiyo hapa tunakubaliana kwamba this was supposed to be a red card.
Sawa sawa.
Bahati yake. Haya, twende na hii hapa. Hii vipi? Ile ya Diaby tumekubaliana kwamba ilitakiwa kuwa red card. Hapa tunaangalia kitu gani hapa?
It's a foul.
Tunaiadhibu vipi hii foul? Hatuna shaka kwamba it is a foul.
Ni direct free kick
Direct free kick.
ambayo haina kitu.
Haina yellow card, haina red card.
Haina kitu, haina red card wala yellow card.
Kwa nini?
Kwa sababu yule mchezaji alipiga ule mpira
Kwa maana ya huyu
kabla mguu haujashuka chini, yule mpinzani akawa amefika kwenye mguu.
Huyu akajiingiza
Okay. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba huyu mchezaji wa Azam alihatarisha usalama wake yeye, kwa sababu tayari mpira ulishaenda
usalama wake mwenyewe kwa mpinzani.
kwa mchezaji wa Dodoma Jiji, akaucontrol na akaucheza yeye. Huyo wa Azam akawa anakuja kwa kasi mwenyewe, akaja akamvaa. But mwalimu, mguu kubaki hewani.
Spidi.
Inategemeana na muda ule, time factor. Uko juu.
Akule mpira jamaa kata
Kwa hiyo unachukua muda kidogo kurudi chini. Na kabla hata haujarudi chini, yule mchezaji mwingine tayari
Okay. Mpinzani ameshafika
ameshafika
ameshafika.
na mpira umeshaondoka pale.
Mpira umeshaondoka. Kwa hiyo lazima aje aji.
Kwa hiyo aliyehatarisha usalama wake ni yeye mwenyewe mchezaji wa.
yeye mwenyewe Azam.
Niwaambie tu kitu kimoja.
Ndio.
Show ya leo imekuwa nyepesi sana kwa sababu nilikuwa na mafundi.
Kwa nini?
Nilikuwa na mafundi. Na niseme tu kwamba naamini kabisa kwamba mtazamaji aliyeamua kukaa kufuatilia kipindi hichi cha leo hatoondoka bure bila shaka. Nichukue fursa hii kukushukuru mpenzi mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho kwa kutenga muda wako maalum kwa ajili ya kufuatilia kipindi hichi, na hadi wiki ijayo, mimi ni Osman Kazi kutoka Kipyenga cha Mwisho. Alamsiki.